Hujambo na karibu sana mtazamaji wa Mpenja TV. Mimi naitwa Oscar Nixon Nkembo, mwamuzi wa kati, na leo kwenye mahojiano maalum tuko na msemaji wa kikosi cha Tanzania Prisons wajelajela hawa kutokea Rukwa kule maeneo ya Sumbawanga, wakisafiri mpaka hapa jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kuwawinda mabingwa watetezi wa ligi ya NBC Simba Sports Club katika mchezo ambao utapigwa uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Na Tanzania Prisons wamekuja kuumana na Simba ikiwa mnyama Simba hajazipata alama tatu katika michezo mitatu iliyopita ya ligi, kwa maana ya kwamba hajaonja ladha ya nyama, amekula majani peke yake, na anakwenda kukutana na Tanzania Prisons ambayo haijawa na matokeo mazuri, iko mkiani kabisa kwenye orodha ama lile jedwali la msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara. Jackson Luka Mwafulango, habari yako ndugu yangu?
Njema, za kwako?
Salama.
Safi.
Mmejipangaje kuelekea mechi hii dhidi ya mnyama Simba ambaye anakuja mithili ya mbogo ambaye amejeruhiwa?
Hata sisi tumejeruhiwa pia kwa sababu katika mechi mbili za mwisho hatujapata matokeo, na tumepata matokeo mechi ya mwisho tarehe 26 mwezi wa 12 mwaka jana dhidi ya Kagera Sugar. Baada ya hapo tumeanza mwaka vibaya. Tumeanza tarehe 22 kufungwa na KMC kabla ya kufungwa na Azam Football Club. Kwa hiyo tumeanza mwaka vibaya na sisi tumejeruhiwa kama wao. Kikubwa sisi tunawaheshimu Simba, lakini mwambie rafiki yangu Ahmed Ally kwamba saizi tai haikai kwenye shingo na tai haikai kwenye kitambi. Kwa hiyo lakini tunachoamini kama Prisons tutamfanya aanze kuvaa t-shirt rasmi na si shati ndefu.
Na kwa namna ambavyo unaitazama Simba, mnaingia kwa tahadhari ipi kwenye mechi hii?
Sisi tunawaheshimu Simba, si Prison tunamheshimu kila mpinzani wetu. Tunaheshimu Simba, tutaingia kama timu kubwa, imefanya vizuri, mabingwa watetezi, tutawaheshimu kwa hilo, lakini wanafahamu shughuli yao kucheza na Tanzania Prisons. Wanafahamu Prisons ni watu wa aina gani, na sisi kama club tutaenda kupambana nao. Unajua tunawaheshimu sana Simba, lakini haihofii kwenda kuwaadhibu Simba. Unajua kutonesha kidonda ni kazi nyepesi, ila kuweka kidonda ni kazi ngumu.
Mmeingia Dar es Salaam mapema sana, pengine tofauti na michezo mingine. Pengine ni kwa nini, au ndo ile dhana ya kwamba mnaitazama mechi hii katika uzito mkubwa, au kwa nini imekuwa mapema sana kufika Dar es Salaam?
Sisi Prison kila mechi tunafika mapema. Unajua hata ukiangalia mechi zote sisi tunafika siku 5 kabla, siku 4 kabla, wiki moja kabla, inategemea na ratiba imekaaje. Mechi hii tuicheza makusudi mechi yetu ya FA Dodoma ili tufike Dar es Salaam mapema. Tunawashukuru TFF kwa kutukubalia kupeleka mechi Dodoma uwanja wa Jamhuri, lakini pia tunashukuru Rhino Rangers. Lakini sikuja Dar es Salaam mapema si kwa sababu ya Simba, bali ndio tabia yetu. Lakini kwambie tu, nimekwambia kutonesha kidonda cha mtu ni kazi nyepesi, ila kukiweka kidonda cha mtu kwenye mwili wa mtu ni kazi ngumu. Kwa hiyo tunafahamu kwa nini nasema kazi nyepesi kutonesha kidonda na kazi ngumu kuweka kidonda.
Na Mwafulango, ukijaribu kutazama mastriker wa Simba walikuwa kwenye wakati mgumu kidogo kwenye swala la upachikaji wa mabao, lakini mechi iliyopita ya Azam Sports Federation wamefanya vizuri na kufunga idadi kubwa ya mabao. Pengine hii haiwatii hofu ninyi kwamba pengine wamerejesha hali ya kujiamini na pengine wakakutana na Prison na kuwadhuru?
Nafikiri wao wanatakiwa tuhofie sisi zaidi kwa sababu mchezaji wetu anaongoza kuwa na hat-trick hapa nchini, ana hat-trick ya kwanza katika ligi kuu ya NBC Tanzania Bara, yeye ndo ana hat-trick mpaka sasa na ana goli 5 mpaka hivi sasa. Kwa hiyo wakati wao wanarudisha morali na sisi tulikuwa tujafunga katika mechi kadha wa kadha. Si mfungaji wetu ambaye alikuwa anaongoza kwa hat-trick na kwenye magoli na ikafunga katika mechi iliyopita. Kwa hiyo nafikiri wao wana jukumu la kutuangalia zaidi. Jeremia Juma Mgunda amerudi, karudi na kafunga mechi ya juzi. Kwa wakati wao tuma salamu, sisi tumezipokea na kuzijibu kwamba tuko physically fit.
Na mpaka sasa pengine katika orodha ya wachezaji ambao wamesafiri nao kuna wachezaji ambao watakosekana kwenye mechi hii dhidi ya mnyama Simba?
Watakosekana ambao mwalimu ataamua akae bench na benchi lake la ufundi, lakini the rest akiamua kuwatumia wote wako sawa. Sheria ingeruhusu tungewatumia wote 22, lakini kwa sababu sheria hairuhusu ni watu 11 na wengine 7 kwenye bench, basi mwalimu atakao kwa amewateua ndo atakao kuwepo, atakao kwa bench, ambao hawatateuliwa watakaa jukwaa kuu. Kwa hiyo hao ndo watakosekana kwa mujibu wa mwalimu, lakini kama sheria ingekuwa zinaruhusu wote wako tayari kwa ajili ya mechi ya Simba. Ndio maana nikasema wakati wao Simba narudi kwamba wanasema wana regain, Prison tumeregain mara mbili kwa sababu na sisi tulikuwa tufungi, tumefunga sasa. Kwa hiyo kutonesha kidonda ni kazi nyepesi, ila kuweka kidonda ni kazi ngumu. Na nikwambie kingine, mnasema kwamba Simba wameshinda kwa dakika 90, nyinyi mmeshinda kwa penalty. Brother, choo ni choo. Yaani ukiingia chooni utoe haja kubwa, utoe haja ndogo, umeingia chooni. Kwa kwenda chooni tu umeingia chooni. Haja kubwa, haja ndogo ni tofauti wa haja.
Na pengine neno lako la mwisho kwa mashabiki pengine wa klabu ya soka ya Simba ambao wanaamini kwamba kwenye mechi hii ni mechi muhimu na wanakwenda uwanja wa Benjamin Mkapa kwa ajili ya kuweza kuzipata alama tatu.
Ni mechi muhimu kwetu kumrudishia amani CGP wetu, Kamishna Jenerali wa Jeshi la Magereza, Meja Jenerali Suleiman Mzee, lakini chief in charge ya mchezo Enoch Mwanguku Lupyuto, Mama Mlawa msaidizi wake Michael Washa Afande, Kevin Ferdinand TD wa timu, katibu wetu mkuu Anthony Hau, meneja wetu Oswald Morris, wanafahamu CGP kawaambia nini. Kwa hiyo na sisi kwetu ni muhimu kwa sababu tunahitaji kurejeshia furaha baba na imani kwamba vijana wako tumekuja Dar es Salaam mapema, tunafanya malengo yetu mama. Ujue malengo mama Prison msimu huu ni kuchukua nafasi 4 za juu ama ubingwa. Tukikosa hapo ubingwa wa Azam Sports Federation Cup iwe kuni fire kuni. Yaani wao na leo lazima tuchukue. Kwa hiyo Niwaambie tu wana Simba, kati wao wanategemea faraja, sisi tunategemea kumpa faraja bosi wetu.
Bana, sawa. Na huyo ni msemaji wa Tanzania Prisons Jackson Luka Mwafulango akieleza na kutoa tambo zake kuelekea mechi ya NBC Premier League baina ya Simba ambao watawalika Tanzania Prisons katika uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Mimi ni Oscar Nixon Nkembo, mwamuzi wa kati, na hii ni Mpenja TV kwa hisani kubwa kabisa ya K4S Security, mabingwa wa masuala ya ulinzi. Ukiwasiliana nao basi mambo yanakwenda bomba kabisa.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea, tunalinda. Angalia mtu kama huyu hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha hadi matendo.
Utaua bwana. Na hii yote kwa nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma. Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari.
Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho.
Wewe, wewe.